Kati ligi kuu ikimalizika tayari mipango mbalimbali ya namna na jinsi ambavyo timu zimejipanga kuweza kusajili ili kuweza kuongeza nguvu katika vikosi vyao kwa msimu wa 19 na 20 umemalizika hivyo na unamalizika. Michezo yote inapigwa kuweza kumaliza ratiba na kukamilisha kile ambacho walikianza kunako msimu wa 19 na 20. Bingwa wa ligi kuu Tanzania bara ameshakwisha kufahamika, na maanisha Simba Sports Club, na kwa kiasi kikubwa huyo ndo bingwa wa ligi kuu kwa mara ya tatu mfululizo, na hivyo mipango mbalimbali imeanza kuweza kujua jinsi na namna ambavyo usajili utafanywa. Simba wenyewe licha ya kwamba mipango mizito ya usajili ambayo inafanywa na mabosi wa Simba wakiongozwa na mwekezaji wao Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, imebainika kwamba kikosi hicho pia hakitakuwa na namba kubwa ya wachezaji wapya watakaosajiliwa, kama ambavyo hapo awali pia walishawahi kuzungumza na kusema kwamba hawana mpango wa kusajili wachezaji wengi kwa kiasi hicho. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV, hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Labda nitambue tu uwepo wa baadhi ya watu ambao wanatufuatilia kwa ukaribu zaidi, kwa maana kwamba wale ambao wameacha maoni yao, mimi nasoma tu majina yao kwa uchache, kisha baada ya hapo nao unaweza kuungana nao pia. Huyu anaitwa Buyu Kubwa, huyu anaitwa Yunus Hussein, anatokea Manyara pia, mmoja kati ya watu ambao wanatufuatilia, sema anapatikana Babati Manyara. Endelea kutufuatilia pia Nixon Sanga, Elias Mlahangwa pamoja na Charles Kuyeko, Hadija Khadija pamoja pia na Peter Hano, Aisha Said, Emil Mgala pamoja na Octavian Francis pamoja na mwenzangu anaitwa Benjamin Maganga ni miongoni mwa watu ambao wanatufuatilia kwa ukaribu zaidi. Tuendelee kutambua pia na kuendelea kuomboleza kifo cha rais wa tatu wa Tanzania, namzungumzia Benjamin William Mkapa ambaye aliongoza tangu mwaka 1995 mpaka mwaka 2005. Afariki dunia usiku wa kuamkia tarehe 24, na hivyo pia kama taifa tunaendelea kuomboleza, na tumesikia tarehe yake ya kuzikwa itakuwa ni Jumatano ya wiki ijayo. Ni moja kati ya vitu ambavyo pia nadhani tunaweka maanani na kuendelea kusisitiza pia kwa makubwa na kuendelea kumkumbuka kwa makubwa ambayo ameifanyia taifa hili la Tanzania. Karibu sana popote pale ulipo, tuungane sasa kwa pamoja tuangalie mikakati na mipango ya wekundu wa Msimbazi Simba katika usajili kunako dirisha kubwa linalofunguliwa kwa madhumuni kabisa ya msimu ujao wa 2021, lakini pia klabu bingwa barani Afrika. Mabosi hao wa Simba wamepanga kuwa na kikosi cha wachezaji 28 pekee kwa ajili ya kuongeza pia ushindani wa namba na kutoa mataji miongoni mwa wachezaji hao. Kikosi hicho pia kitaundwa na wale ambao watabaki mwishoni mwa msimu na wale wapya ambao watasajiliwa katika dirisha kubwa la usajili ambalo huenda likaanza Agosti mwanzoni kwa kiasi kikubwa. Na hii ni moja kati ya vitu pia ambavyo nasubiri kwa hamu kuweza kujua nani anasajiliwa katika nafasi gani kutokana na mapungufu ambayo klabu hiyo imekuwa nayo katika msimu wa 19 na 20. Mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa, raia wa Afrika ya Kusini, amezungumza na kusema kuwa kwenye kikosi hicho cha Simba msimu ujao kitakuwa na wachezaji wachache sana ambacho watatoka kutokana na nyota wao kutokuzembea, badala yake wawe na ushindani wa namba. Hatuwezi kuwa na kikosi cha wachezaji zaidi ya 30, badala yake tutakuwa na kikosi cha watu wachache kwa ajili ya kuwafanya waenjoy mpira na kupata ile rotation ya kubadilishana namba, lakini pia kuweza kucheza na kubadilishana katika michezo tofauti tofauti. Hatuwezi kuwa na kikosi cha wachezaji wengi kiasi hicho, lakini pia tunataka kuona wanashinda juu ya nafasi au wanashindana juu ya nafasi za kucheza, na hilo ndilo lengo letu. Tutasajili wapya kuacha wachezaji kwa msimu ujao, lakini hawatazidi namba hiyo ambayo tunaitaka. Alimalizia Senzo Mazingisa, mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa uchache tuna kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo wamejipanga kama uongozi kuweza kuona jinsi na namna ambavyo watasajili kuendana na mapungufu walionao, lakini kuendana pia na ushindani ambao wanataka kuweza kupata katika kikosi hicho. Kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya vitu ambavyo wameviwekea malengo kwenye msimu ujao, na hawataki kuwa na wachezaji wengi ambao watawazidi, na hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani pia inaweza ikaweka salama pia kutoku kuwa na wachezaji wengi na mwisho wa siku washinde kuingia kwenye combination ama ule mfumo wa kocha kwa haraka zaidi, tofauti na hivi ambavyo huenda watafanya, na itawaongezea pia kitu kwa kiasi kikubwa kuendana na kile ambacho wanapambana kwa kiasi kikubwa kuweza kukifikia katika msimu ujao. Na hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani pia vinaongeza ladha ya tofauti pia kwenye michuano tofauti tofauti, inamaanisha ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kwenye klabu bingwa barani Afrika na Huenda pia ikaongeza kitu kikubwa. Na kumbuka kwenye dirisha dogo la usajili walifanya usajili wa wachezaji wawili tu ambao manufaa yake makubwa umeona kupitia Luis Jose Miquissone, na kwa kiasi kikubwa hili ni kitu ama hichi ni kitu ambacho pia nadhani kimekuwa cha tofauti kwa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nadhani uongozi pia unachangia, utulivu wa uongozi unachangia hichi kitu ambacho tunakiona kwa sasa hivi, kwa maana kwamba utulivu uliopo, lakini pia namna ambavyo wamekuwa na ushirikiano, utulivu kwenye kusajili, lakini pia hata mafikirio yao pia hayapo kwenye kuvuruga kikosi chao, hayapo kwenye kukijenga, na ndio maana wanasajili wachezaji wachache kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwenye wale ambao wapo waliofanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara na kutinga kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam, ambako pia atacheza na Namungo tarehe ya 2 mwezi wa 8 mwaka 2020. Hii moja kati ya vitu pia ambavyo nadhani vinaweza vikaendelea kuongeza credit katika kikosi hicho, na kwa wachezaji waliopo pia ikaendelea kuongezea uaminifu kwamba waendelea kubakia kwenye kikosi hicho katika msimu mwingine wa 2021 na kuendelea kupambana kwa kiasi kikubwa, ni kuongezea mikataba na kuweza kusajili wale ambao wanaona inafaa zaidi kuja kuongeza nguvu na ushindani, kama ambavyo wenyewe pia wamezungumza na kuweka wazi kuhusiana na mkakati na mpango wao mzima ambao wanaona ni sahihi kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kama ambavyo waliyapanga. Unakumbuka kwamba ama kumbukumbu zako zinakutuma vizuri kwamba leo ndo ile siku ambayo msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 19-20 unatarajiwa kuweza kufikia tamati, ambako tunashuhudia pia mechi 10 zikichezwa huku timu 20 pia zikichuana vikali. Tayari bingwa anajulikana, Simba ndo wamekabidhiwa kombe lao muda tu, na kama umesahau nikukumbushe kwamba ilikuwa ni mara baada ya kucheza na Namungo kule mkoani Lindi ndio walikabidhiwa lile kombe lao. Vita kubwa iliyobaki sasa ni katika kupambana na janga la kushuka daraja kwa timu mbalimbali ambazo zipo na ziko kwenye ushindani mkubwa, kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza wakapambania katika nafasi hizo na kujua nini ambacho wanaweza kukifanya kwa mustakabali mzima wa kile ambacho kinachukua nafasi kwenye ligi yetu ya Tanzania na yale ambayo tunaweza tukayaona na kuwa sehemu ya mustakabali mkubwa pia wa kuendelea kuimarisha na kuistawisha ligi yetu katika msimu ujao, na marekebisho ambayo niseme mamlaka zinazohusika, nikizungumzia TPLB, bodi ya ligi ya Tanzania, lakini pia TFF, ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani wanatakiwa kuviweka ama kuvipa jicho zaidi ili kujua jinsi na namna ambavyo wanaweza wakaenda sambamba kuweza kufikia katika mustakabali mzima wa kile ambacho kimekuwa kikitajwa na kuweza kuweka katika mustakabali mkubwa zaidi wa kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanakwenda. Kwa sababu ya hilo pia nimesikia taarifa kuhusiana na Eldin Sharaf Shaiboub, mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba Simba huenda wakaachana naye kutokana na mahitajio ya klabu ya Young Africans. Wameonyesha uhitaji wa kumtaka Shaiboub ambaye ametokea Sudan. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuja Simba na kwa kiasi kikubwa ameweza kujitahidi kufanya vizuri kwa kiasi chake kwa kipindi ambacho ama nafasi ambazo aliweza kuzipata kuzitumikia kwa muda ambao alipata na kuweza kuitumikia klabu hiyo. Tetesi za Jangwani zinasema kuwa Shaiboub ndio target yao kwa sasa. Shaiboub ni mchezaji huru baada ya mkataba wake na Simba kutamatika, ambako Shaiboub ndani ya Simba amecheza mechi 26, ameanza kwenye mechi 17, amecheza dakika 1488, amefunga magoli 4 kwenye ligi, ametengeneza magoli mawili kwenye ligi na magoli mawili kwenye mashirikisho ama kwenye michezo mingine, lakini ametengeneza magoli 6, kwa maana kwamba assist 6. Hajawa na maelewano mazuri sana kati yake na kocha Sven Vandenbroeck. Inaaminiwa kuwa hayupo kwenye mipango ya kocha huyo kwa katika msimu ujao wa 2021. Hivi karibuni pia mwalimu wa Simba hajamjumuisha mechi kadhaa hata benchi mara baada ya kutokana na sababu ambazo hazijawekwa wazi sana bado. Na hata hivyo pia Young Africans inakabiliwa pia na ushindani mkubwa kutoka kwa vigogo kadhaa kutoka Tunisia, Misri na Afrika ya Kusini ambao wanamtaka pia Shaiboub, na huenda hii ikawa ni moja pia ya vitu ambavyo nadhani vitaongeza kitu kikubwa zaidi. Na moja kati ya vitu ambavyo nadhani vitaweza kuwa na wakati mzuri zaidi wa kuweza kuvizungumzia nadhani ni kuweza kuangalia jinsi na namna ambavyo atakuwa na nafasi ya kucheza katika klabu ya Young Africans. Kama kuna nafasi hiyo, nadhani pia itaongeza namna na jinsi ambavyo wenyewe namna wanavyomhitaji na kutaka msaada wake katika kikosi hicho, wakaongeza ule umakini wa kumhitaji na huenda ikaongeza pia thamani yake, lakini pia namna ya kuweza kumpata ikawa rahisi zaidi. Lakini Young Africans pia wamesikika kuanzia wiki ijayo kama kamati ya mashindano ya Young Africans ikiwa na sambamba na wadhamini wao GSM inatarajia kuanza kuandaa mapokezi ya kutoa kwa kiungo mshambuliaji raia wa Burkina Faso, namzungumzia Sogne Yakub, Taarifa za ndani za klabu ya Young Africans zimeweka wazi kuwa muda wowote ndani ya wiki ijayo wataanza kupokea wachezaji wa wapya, wakianza Yakubu ambaye yupo huru mara baada ya mkataba wake na timu yake Asante Kotoko ya Ghana kumalizika Aprili 2020. Habari zinaeleza kwamba Yakubu alianza kuviziwa na Young Africans tangu msimu uliopita mara baada ya aliyekuwa kocha Young Africans Mwinyi Zahera kuwasilisha jina lake kwa mabosi, lakini walishindwa kumpata kufuatia kuwepo kwenye mkataba wa zaidi ya mwaka moja na Asante Kotoko. Hiyo ni taarifa ambayo rasmi unaipata popote pale ulipo. Tumshukuru pia hayati rais wa tatu wa Tanzania Benjamin William Mkapa na kuweza kumtakia pumziko jema pema peponi mara baada ya kutangulia mbele za haki usiku wa kuamkia tarehe 24, ambako tulitangaziwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kuhusiana na kupoteza maisha kwa rais huyo Benjamin William Mkapa ambaye atazikwa Jumatano ya wiki ijayo, wiki inayoanza kesho, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani kwa kiasi kikubwa ni huzuni kwa taifa. Tumempoteza mtu ambaye ni thabiti. Watu mbalimbali mashuhuri wamekuwa wakimzungumzia na hata wazee wetu ambao ni watangulizi wetu katika taifa hili na wenyewe pia wanamzungumzia. Wale alikuwa ni mmoja wa waandishi wa ama msaidizi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mtangulizi na muasisi wa taifa hili ambaye pia alitangulia mbele za haki mwaka 1999. Baada ya hapo akaongoza Benjamin William Mkapa mwaka 1995 mpaka mwaka 2005 kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia alifanikiwa kufanya mambo kadhaa wa kadha ikiwa ni pamoja na kutufanikishia dimba la taifa la Mkapa hapa Dar es Salaam. Moja ya vitu ambavyo kwa wanamichezo tamkumbuka na kuweza kumpa heshima kwalo ni pamoja na dimba la taifa, lakini pia kwa kiasi kikubwa ni moja ya alama ambayo hii leo Tanzania inatupa heshima na kuweza kutuonesha ni kiasi gani baadhi ya viongozi wanabaki kuwa alama katika taifa letu hili, na baadhi ya viongozi pia wafanyeje ili kuweza kuwa alama katika taifa hili. Pumzika kwa amani Benjamin William Mkapa, rais wa tatu wa Tanzania. Nenda nasi ni njia moja, tunatambua hilo. Mwenyezi Mungu akupokee kwa amani, upate pumziko jema, na atapumzishwa mahala pema peponi kama alivyokuambia katika makazi yake ya milele ama nyumba yake milele. Itakuwa ni siku ya Jumatano mara baada pia ya kuweza kupata kuagwa kuanzia hii leo, kesho na kesho kutwa, pia siku tatu zilizotolewa kuweza kuagwa katika uwanja wa Dar es Salaam, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia vitakuwa vya aina yake. Asante Mkapa. Hii ni Dream Online TV, hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kama tayari umeshakwisha kusubscribe, nikwambia uko sehemu nzuri na salama sana ya kuendelea kupokea na kupata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nchini kwetu Tanzania na nje ya Tanzania.